Tumekuwa tunatembea na somo linalosema vita vya rohoni vinataka uwe na nguvu wakati wote na utayari. Na tumekuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20 mstari wa 21 hadi ule wa 32. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepita toka wiki iliyopita mpaka leo. Tulianza Jumanne ya wiki iliyopita, nafikiri leo tunaenda part 8, part 7 or 8. Wiki iliyopita ilikuwa part 4, Jumatatu part 5, Jumanne part 6, jana part 7, leo part 8. Kama hujasikiliza hili somo, ni kuombe tu ingie kwenye Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel, utalikuta lote anzia part 1 mpaka hapa ulipofika. Tenga muda wako kidogo kidogo. Kuna yale masomo ambayo tumeyakatakata yenye dakika 30 au 30 na kitu au 20 na kitu. Fuatilia hilo somo, ni somo ambalo litakubadilisha, ni somo litakalokujenga na kukuimarisha. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu atakufundisha kitu. Hata mimi nimekuwa naendelea kusikiliza na kusikiliza, kwa sababu vingine vinaachiliwa nikiwa hapa madhabahuni, na mimi ninaamini ya kwamba na wewe pia utaendelea kuvuka. Amen. Amen. Sasa sitamani tuendelee, yani hili somo ni pana sana. Sitamani tuendelee zaidi, natamani leo tuangalie kwa habari ya namna ya kupigana vita vya kiroho. Tumekuwa kuna wakati nikifundisha pia nagusia huko huko ndani, lakini natamani leo kutazama, angalia kichwa chetu kinasema vita vya kiroho vinahitaji uwe na nguvu wakati wote na utayari wakati wote. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani you can have that power, namna gani unaweza kuwa na hizo nguvu. Tuangalia leo na kesho, Jumatatu ijayo natamani kuwe na somo jipya ambalo linaanza. Amen. Amen. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kujua sana kwa habari ya vita vya kiroho, nimeandika kitabu kinaitwa Ushindi wa Vita vya Rohoni Unavyompa Mkristo Kumiliki na Kutawala. Ni kitabu kizuri sana, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia 0758 940 388. Tukawasiliana ukakinunua hicho kitabu kwa shilingi 10,000 tu. Lakini kama uko nje ya mikoa, tutaangalia namna gani unaweza kukipata kwa kutoa au kutoa nauli ya kukifikisha kwako. Kwa hiyo ni somo pana, kule nimeandika sana, ukipata muda au tuwasiliane. Leo natamani tuangalie namna ya kupigana vita vya kiroho. Kumbuka tuliangalia habari ya mfalme mmoja anaitwa Ahabu na mfalme mwingine anaitwa Ben-Hadadi. Walikuwa wanapigana, wamepigana mara ya kwanza, Ahabu akashinda. Aliposhinda, Ben-Hadadi aliporudi kwake akajipanga upya, akarudi tena baada ya mwaka akiwa amebadilisha mbinu za kupigana, akabadilisha hadi uwanja wa mapigano. Nikakwambia ndivyo hivyo hivyo na wanadamu tunapoishi haya maisha tuna vita vyetu vya kiroho. Anasema hatushindani katika ulimwengu wa damu na nyama, hatushindani katika miili, tunashindana katika roho. Ukiona umeshindwa mwilini ujue ulianza kushindwa rohoni. Ukiona umeshinda mwilini ujue ulianza kushinda rohoni. Haleluya. Kwa hiyo tulipomwangalia yule mfalme tuliona walibadilisha na haikutosha, walikuja ukisoma, nilikuwa nasoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, nafikiri mlango ule wa 30 na kitu, Wafalme wa Kwanza wa Pili, wakati wa kina Hezekia. Yes, baada ya mfalme Hezekia hapa kuna mfalme ambaye nafikiri ni mfalme Sedekia. Yes, walipokuja kupigana naye wale watu wa Ashuru walimnyang'anya watu wake wa karibu kwanza. Walipiga wakalitawanisha jeshi. Walipolitawanyisha jeshi wakawaua watoto wake. Walipowaua watoto wa mfalme wakamtoboa toboa macho na mfalme, then wakamchukua wakampeleka uhamishoni. Nilikuwa nataka niseme nini hapa watu wa Mungu? Vita vya kiroho ni vita ya ajabu sana. Ukiona unapita kwenye vita vya kiroho, watu wako wa karibu wameanza kupigwa, watu wako wa karibu wanakukataa, ujue shetani anawaingia wale kwanza ili kukuseparate au kukutenga nao au kukufanya wewe utoke kwenye shauri la Bwana, kukosa nao imani. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo, sio kipindi cha kulia sana, ni kipindi cha kuomba sana. Sasa leo hebu tuangalie namna ambavyo unaweza ukapigana vita ya kiroho au namna ambavyo unaweza ukawa na nguvu za Mungu ili kupigana vita vya kiroho muda wote. Jambo la kwanza, na ndio tutakaloliangalia leo pekee, natamani uandike hii pointi, nasema hakikisha kipindi chote na muda wote umejazwa nguvu za Mungu. Ili uweze kushinda vita vya rohoni au uweze kupigana na kushinda, hakikisha umejawa nguvu za Mungu. Ukisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo 12:29. Ni mstari ambao nilikusomea jana, lakini natamani leo turudie. Mathayo 12:29. Neno linasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema huu mstari au alisema hili neno baada ya yeye kumtoa pepo mchafu kwa mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na pepo. Alafu kama ambavyo asubuhi tulikuwa tunaomba au sasa hivi tulikuwa tunaomba kwa habari ya watu waliofungwa kwenye vifungo vya muda mrefu. Yesu anasema ya kwamba unaweza uka experience wakati tunaomba kuna nguvu kubwa iliachiliwa. Hapa ndani mimi nilikuwa nasikia nguvu, yani kama vile kuna kitu kinani drive. Na sio kitu, ni Roho Mtakatifu, sorry. Na wewe naamini ulisikia hivyo hivyo. Sasa nilichokuwa nasema ni nini? Ili kuweza kuwatoa mateka, kuwatoa watu waliofungwa kwa muda mrefu, uwe na uhakika kwamba aliyewafunga ana nguvu. Kudili na mtu mwenye addiction, ujue shetani aliyeleta ile addiction kwake ana nguvu ndani yake. Ameachilia nguvu, yani kuna nguvu inamdrive afanye vile anavyofanya. Ndio maana Paulo anasema kuna sheria ya uzima na sheria ya mauti. Anasema ile sheria ya mauti inamfanya afanye yale mambo ambayo hataki kuyafanya, anajikuta ameyafanya. Na yale anayopenda kuyafanya anajikuta hayafanyi. Kwa sababu gani? Kuna driving force, driving force, kuna msukumo unamfanya mtu afanye anachokifanya. Yesu anasema alipomtoa yule pepo, wakamwambia anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo. Yesu anasema okay, kama mnasema hivyo kwangu itakuwaje kama mimi natumia kidole cha Mungu, mnasema natumia mapepo, Inakuwa kuwaje kwa watu wengine? Lakini akajaribu kutuambia kwamba mtu mwenye nguvu au mtu akiingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu ni lazima kwanza amfunge. Alikuwa anajaribu kutuonyesha nini? Yeye kabla hajatoa pepo yule kijana alikuwa amekamatwa na wale mapepo wachafu, ni kwamba yule kijana ile nguvu ambayo ilikuwa imekaa ndani yake yale mapepo, tayari kuna nguvu ya adui ilikuwa imemshikilia, ambapo Yesu alitakiwa awe na nguvu zaidi ya yule aliyemshikilia yule kijana ili aweze kumtoa kwenye kile kifungo. Na kweli ndio maana anasema awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza? So anajaribu kutuambia hapa kwamba tuhakikishe all the time tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili hata adui anapokuja kwetu ashindwe kutufunga na kutuchukua mateka. Au anajaribu kutuambia au anatuambia Yesu kwamba unapotaka kushughulika kuwafungua wengine au unapoenda kupigana vita vya kiroho, uwe na uhakika unayepigana naye ana nguvu ndani yake. Ni lazima umfunge kwanza ili uweze kutoka au uweze kushinda ile vita unayopigana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamwezi kuwa mashahidi wangu pasipo kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu juu yenu. Anaposema nguvu ya Roho Mtakatifu juu yenu, anamaanisha specific anointing for a specific assignment. Nguvu maalum inaachiliwa au upako unaoachiliwa kwa ajili ya kutembea katika wito au kusudi Bwana aliloweka ndani yako. Halo. Kwa nini anasema kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia? Anajaribu kuonyesha kwamba Hamwendi kunitangaza mimi kirahisi. Mnaenda kupambana na ufalme mwingine wa giza ambao hautamani watu watoke kwenye huo ufalme. Kwa hiyo ili muweze kwenda kuifanya ile kazi kwa uaminifu na kuweza kushinda na kutwaa mateka, ni lazima mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu juu yenu, ambayo hiyo nguvu itawawezesha kutembea kwenye kusudi la Bwana. Kumbuka nilikwambia jana, nafikiri ni kipindi aidha cha lunch au ni kipindi kipi, sijui ni cha asubuhi, nilikwambia kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, nanyi mafuta yaliyoko ndani yenu yanawafundisha ninyi kukataa uovu, kumpenda Mungu, yanawafundisha kujua hii ni dhambi, hiki ni kichema. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Afu kuna mafuta ya Roho Mtakatifu pamoja nawe, kutembea na wewe, ku overcome circumstances. Lakini kuna mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako for specific calling. Wako watu wengi wanatamani kutumika kwa viwango vya juu kwenye maeneo mbalimbali Mungu aliyowaitia. You need Holy Spirit upon you, juu yako. Kwa sababu gani? Wito wowote unapoanza kutumika kulingana na Mungu anavyotaka, huwezi kufanya kwa nguvu zako ukashinda. Kuna changamoto tu utakutana nazo za adui ambazo zitakurudisha nyuma. Awezaje mtu mwenye nguvu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga kwanza ili aweze kuteka? Ili uweze kutembea kwenye shauri la Bwana kila siku, omba nguvu ya Roho Mtakatifu isimame na wewe, kwa sababu vita unavyoenda kupigana ili kusimama kwenye shauri la Bwana ni vita ambayo ni vita inainvolve ufalme wa giza dhidi ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu anaambia Petro na wenzio, sikieni, hamwezi tu kuinuka na kuanza kunitangaza. Nataka niwaambie mtakutana na vita ambayo pasipo hiyo nguvu yangu mtarudi nyuma. Na kweli ukisoma kuanzia ile Matendo ya Mitume 2 pale, baada ya wao kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste, unaona Petro anahubiri mahubiri ambayo hajawahi kuhubiri maisha yake yote, anahubiri na watu 3,000 wanaokoka kwa mahubiri ya siku moja. Halo. Afu wanapookoka, unaona wanapoanza kuitangaza ile injili kwa nguvu, ufalme wa pili wa giza unaanza kufanya vita na wanafunzi wa Yesu. Kumbuka tunaongea kwa habari ya vita vya kiroho, ya kwamba unahitaji kujawa na nguvu za Mungu wakati wote ili kuweza kushinda vita vya kiroho. Ukisoma vile vitabu vya Matendo, kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ukienda mlango wa 3 pale, mlango wa 4, utaanza kukuta vita vinawainukia kina Petro. Wanaitwa na Mafarisayo na makuhani, wanaambiwa kwa mamlaka gani na kwa jina gani mnahubiri? Kwa mamlaka ya nani? Vita imeanza. Unaniambia Lydia, mimi sina vita. Hapo kazini kwako unapoenda umepigwa vita mara ngapi? Umesimamia haki lakini imegeuzwa, unaambiwa wewe ni mbaya, wewe sijui ulifanya hivi na hivi. Wengine mnapigwa hadi kesi. Kwa sababu gani? Once you are standing on God's purpose, make sure that you have been filled with the power of the Holy Ghost, because you are going to face some difficulties, some challenges, some oppositions against you. Kwa sababu gani? Adui hawezi kunyamaza na kukuacha tu ukafanya vitu vya Mungu pasipo yeye kukuletea upinzani. You need to be filled the power of the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. Kina Petro na uhakika kama wasingekuwa wamejawa nguvu za Roho Mtakatifu wasingeweza kushinda. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4, unakuta sasa sekeseke zimeanza. Petro na Yohana wanapelekwa mbele ya baraza la wazee, la Masadukayo, la Mafarisayo, wanaambia mnaponya kwa jina gani? Mnafanya kwa mamlaka gani? Ukija kina Paulo na Sila, kumbuka habari kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 16, unakutana na habari ya Paulo na Sila wanaingia kwenye hekalu wakaabudu. Wanamkuta kijakazi ambaye amekuwa anawatabiria watu, kumbe yeye alikuwa anatumia pepo la utambuzi. Paulo na Sila anasema no, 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 no. Huyu mtu hawezi kuendelea kudanganya watu hapa. Anakemea pepo linamwachia. Linapomwachia, ona vita inayoinuka dhidi ya Paulo na Sila. Imagine these guys hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, kama wangeweza kuimba nyimbo za mapambio na sifa na kuabudu kule gerezani.
Nguvu ya kuweza kuovercome au ya kuweza kuimba mpaka misingi ya gereza ikatikisika kwa nguvu ya Mungu kule gerezani ni kwa sababu walikuwa wamejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakikisha kwenye maisha yako umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu vita tunayopigana inahitaji utumie nguvu zisizo za kwako, nguvu za Roho Mtakatifu. Unasema Lydia, unasema nini? Katikati ya gereza, katikati ya maumivu, walipigwa wakavuliwa nguo, waliweza kuimba. Petro akiwa amefungwa gerezani, katikati ya gereza Petro alipata usingizi akiwa anasubiri kwenda kuuawa kesho yake na Herode. Can you imagine? Ni kitu gani kilikuwa kinawapa kutulia? We mwenzangu na mimi hapo unapita kwenye changamoto kwa sababu nguvu ni chache, hata usingizi upati. Ukilala unahesabu paa tu. Uzuri siku hizi tuna ceiling board. Ingekuwa enzi zile mabati tu. Wengine ndio labda unapaka kwenye nyumba inayo. Unahesabu mabati, unahesabu makenchi yale, unahesabu unasema asubuhi itafika saa ngapi? Huna utulivu. Kwa sababu gani? Nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako ni chache, ni kidogo. Petro analala. Tena analala comfortably. Maana yani unajua usingizi, ili upate usingizi unahitaji kuwa na utulivu pia. Kwa hiyo Petro kama aliweza kulala kwenye gereza, ujue kuna nguvu ya Roho Mtakatifu alikuwa anatembea nayo, ambao hata alipopita katikati ya vita, ile nguvu iliachilia utulivu ndani yake. Tena ikamnyanyulia watu wakawa wanaomba kule kwenye ile nyumba ya kina mamake na kina Marko, wanaomba usiku kucha kanisa. Anasema neno, ukisoma Petro mlango wa 12 ile Matendo ya Mitume, neno linasema Petro alipokuwa amefungwa gerezani, kanisa likaomba kwa bidii. Wale wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na yeye akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye akarelax, akapiga usingizi wake, anasubiri Herode aje amuue. Yesu akasema wewe huwezi kufa, bado nina kazi na wewe. Jaribu unalopitia haliwezi kukuondoa kwa sababu Bwana bado ana kazi na wewe. Endelea kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Paulo na Sila wakiwa gerezani wameimba, wameimba mpaka nguvu imeshuka nini nini, vifungo vimewachia wengine. Yule mlinzi wa gereza anaokoka. Alafu kesho yake wale waliokuwa wamewashtaki wanakuja wanawaambia, ondokeni kwenye mipaka yetu. Kwa sababu gani? Vita waliokuwa wanapigana na kina Paulo haikuwa vita ya mwilini, ilikuwa ni vita ya kiroho. Ilikuwa ni vita ya kiroho ambayo walifungwa hadi magerezani. Unaweza ukawa unapitia vita ya kiroho ukashangaa hadi ndoa yako iko kwenye hatihati, unataka kuachika. Ujue hiyo vita unahitaji kuendelea kumsifu Bwana, unahitaji kuendelea kumwomba Bwana. Katikati ya sifa Mungu anashuka. Mungu anaposhuka, uwe na uhakika ataenda kupigana kwa niaba yako, watakuachia tu. Neno linaniambia katika Zekaria mlango ule wa 4 mstari wa 6 hadi wa 10. Asema akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza. Nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ya kwamba kuweza kutumika sawa sana mapenzi ya Bwana, kuweza kutembea katika wokovu, unahitaji kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu wakati wote. Kuweza kutumikia shauri la Bwana unahitaji kujawa nguvu za Roho Mtakatifu wakati wote. Hawa ndugu kina Zekaria, Zekaria alikuwa ni nabii na ni kuhani pia. Walikuwa ni kipindi wako uhamishoni, na ni kipindi ambacho kina wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kwenda kujenga malango na hekalu la Yerusalemu. Wako kule Babeli, wengine si wako wapi, wamechukuliwa kule, lakini nguvu ya Roho wa Bwana akashuka akawaamsha ili kuifanya ile kazi yako, kwenda tena kujenga kuta, kwenda tena kujenga malango. Ndio kipindi cha kina Nehemia, kina Ezra.
Kina Zerubabeli wakafika mahali ili kwenda kuifanya ile kazi, vita vikainuka vikali. Vita iliyokuwa inainuka sio vita ya mwilini, ni vita ya rohoni. Watu wanaweza wakaja kupambana na wewe ukafikiri unapambana na watu, kumbe unapambana na watu dhidi ya shauri la Bwana, unapambana na watu kiroho. Wakawa wanawanyanyasa, wanapanga vita za ajabu. Ngoja nikusomee. Kabla ya hapo, ngoja nielezee kitu. Wakiwa wanapangiwa hivyo vita, wakainuka maadui mbalimbali. Mungu akaona kama wanataka kukata tamaa, akamuinua kuhani Zekaria nabii, akamwambia toa huu nabii, waambie si kwa uwezo wala si kwa nguvu zao, bali ni kwa roho wangu, ni kwa roho wa Bwana. Unapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, once you are awakened and the purpose of God, nataka nikwambie every challenge you are facing, kuna nguvu ya Mungu unahitaji ili ku overcome your challenge au ku overcome hiyo vita. Sikia, anamwambia si kwa uwezo wenu, ni mimi naenda kuwasimamia. Mikono ya Zerubabeli, Zerubabeli alikuwa ni kiongozi wao, imeweka msingi, itamaliza. Kwa sababu gani? Nitatembea na wewe. Dada unayenitazama, hicho alichoanzisha Mungu ndani yako si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako. So long umemsikia Bwana, nguvu za Roho wa Bwana ndizo zitakazotembea na wewe, na zikitembea na wewe, anasema liko jiwe la neema na vigelegele vya neema vitaachiliwa ndani yako. Hiyo neema itakuwezesha kuendelea kutembea na kutembea na kutembea, mwisho unaenda kusimamisha lile shauri la Bwana. Kwa sababu gani? Huhitaji kutumia nguvu zako, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuovercome kila changamoto utakayokutana nayo, kila vita utakayokutana nayo. Na neno linawaambia, Zekaria anawaambia kina Zerubabeli, sikieni, hiyo neema ikishaachiliwa ndani yenu, mtafanya kazi pasipo kuchoka, mtapiga mzigo pasipo kuchoka. Na nataka niwaambie mtaenda kuikamilisha hiyo kazi ya Bwana. Anasema msidharau mambo madogo, msidharau pale mlipoanzia. Hata kama vita inakuja, adui ameshaona mwisho wako, ndio maana uko kwenye msingi, lakini analeta vita. Adui ameshaona mwisho wa hiyo ndoa yako, ameshaona watoto watakaozaliwa, ameshaona kampuni zitakazofanyika, ameshaona mashauri ya Bwana atakayotembea. Ndio maana analeta vita hata kwenye hiyo huduma yako ikiwa bado ni changa, ili ukate tamaa. Lakini neno linasema usidharau siku ya mambo madogo, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, ni kwa Roho wa Bwana. Tafuta kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itakupa kutembea hatua kwa hatua, itakupa kukanyaga hatua kwa hatua. Watakapokuwekea miba barabarani, Mungu atakwambia leo pita njia hii. Watakapokuwekea misumari ili ukanyage ukatishe safari, Yesu atasema no, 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 no. Kupitia Roho Mtakatifu atakufunulia, atakwambia usipite huku, pita huko. Oh, wakikuwekea kigingi ili wakuangamize, kama Paulo ambavyo walifunga na kuomba watu zaidi ya wangapi ili waweze kumua. Oh, neno la Mungu linasema aliinuliwa mjomba wake Paulo, akaenda akamwambia Paulo, sikia, oh, kuna watu wamejifunga viapo nafsi zao ili wakuue, lakini sikia Paulo, oh, tafuta njia ambayo utakwepa. Paulo akaenda akaongea na yule mkuu wa gereza akamwambia, kuna mtu ana habari njema ongee na wewe. Akaongea naye, na yule mkuu wa gereza akamhamisha Paulo, akamtorosha Paulo kabla ya wale watu waliotaka kuja kumuua hawajamuua. Wale watu walikuwa hawamuui Paulo, walikuwa wanaua kusudi la Bwana ndani ya Paulo. Ilikuwa ni vita dhidi ya kusudi alilolibeba Paulo, ilikuwa ni vita dhidi ya huduma ya Paulo. Unapokutana na vita, mtu wa Mungu, si wakati wa kukata tamaa. Mwambie Bwana, keep on pressing. Mwambie Bwana, ninahitaji kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. No turning back, it is forward ever. Unaendelea kusonga mbele kwa sababu kuna nguvu inakupush. Haleluya. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Nehemia, najaribu kukusomea kipindi wanajenga zile kuta, vita walivyokutana navyo. Nehemia 2 mstari wa 18 hadi wa 20. Neno linasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme alioniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Haleluya. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema ni neno hili nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18, sikia kitu cha msingi sana, natamani mtu wa Mungu ukipate ufunuo. Anasema nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu. Huyu ni Nehemia anawaambia ndugu zake Wayahudi wenzie ya kwamba Mungu, ukisoma kitabu cha Nehemia 1 utaona namna Nehemia alivyoanza kumwomba Bwana aliposikia kwamba kuta za Yerusalemu, hekalu limebomolewa, hapako sawa. Alipoanza kumwomba Bwana, alipomwomba Bwana, Bwana akaachilia neema. Mfalme yule ambaye alikuwa anafanya kazi akamruhusu kwenda kujenga kuta. Anasema nikawaambia wale watu wangu, yani ndugu zake sasa Wayahudi wenzie. Sasa kuna kitu hapo nataka ukione, na ni silaha kubwa sana, ni nyenzo. Anasema nikawaeleza kwa habari ya mkono wa Mungu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme alioniambia, nao wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi sikia, basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Haleluya. How comes wanaitia mikono yao nguvu kwa kazi? Mikono katika ulimwengu wa roho ndio imeumbwa kupigana vita. Yesu anasema, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu ili kuchukua vitu vyake pasipo kumfunga kwanza? Anamfunga kwanza mikono yake. Nilikwambia akisha kufunga mikono, mikono ndio imewekewa uwezo wa kupigana. Ukisoma Samueli wa pili mlango wa 22, Daudi anasema unaifundisha mikono yangu vita. Zaburi ya 144 mstari nafikiri ni wa pili na wa kwanza, au ni wa kwanza na wa pili, anasema unaifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Sasa sikia, Nehemia anasema mkono wa Bwana Mungu wangu ulikuwa mwema juu yangu. Sasa mkono, huwezi kupigana vita vya kiroho pasipo mkono wa Mungu kuwa juu yako. Ndani ya mkono wa Mungu kuna uweza. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 29 mstari wa 12. Oh, no. Mambo, yes, 29:12. Anasema mkononi mwako mna uweza na nguvu ya kuwatukuza watu. Utajiri na heshima viko mikononi mwako. Haleluya. Nataka upate kitu hapa. Mikono imewekewa uweza wa kupigana. Mkono ndio unaopigana vita na kushinda. Miguu ina utayari na vitu vingine, hatujapata muda wa kusoma hiyo. Lakini kabla ya wao kuanza vita, mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Nehemia. Kwa hiyo kabla hujaanza kupigana vita yote, omba uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu iachiliwe kwenye mikono yako katika ulimwengu wa roho. Jiconnect na mkono wa Mungu. Anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Alafu anasema alipoambia wale ndugu wakajitia mikono yao nguvu. Usianze kuingia kwenye vita vya kiroho kabla hujaombea mikono yako ya ndani, kabla hujaitakasa na kuiweka wakfu mikono yako ya ndani. Mtu wako wa ndani ni lazima atakaswe, lakini mikono yako umwambie Bwana, ifundishe mikono yangu vita, ifundishe mikono yangu kupigana. Oh, Daudi anasema kwa mkono wangu ninaupinda upinde wa shaba. Akimaliza anasema kwa msaada wako Bwana ninafuatia jeshi, kwa msaada wako ninaruka ukuta. Oh, yo, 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 yo. Ninataka uelewe kitu kimoja, mtu wa Mungu, ya kwamba alipotiwa nguvu mikono yake ikafundishwa vita, ndipo alipopata uwezo au uweza wa kufuatia jeshi. Oh, alipoona ili jeshi nikilifuata, amelifuata, amelifuata, akakuta kuna ukuta hawezi kulifuata. Anasema kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana ninaruka ukuta. Kanda rabo sakaria maseketaya. Oh, Nehemia kabla hajaanza kujenga zile kuta, oh, kuna mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, ukaachilia uweza na nguvu. Ulipoachilia uweza na nguvu, Nehemia akajiconnect mkono wake na mkono wa Bwana, kukawa na transformation of power, transfer of power kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye mkono wa Mungu kwenda kwenye mkono wa Nehemia. Oh, alipotoka pale Nehemia na nguvu, ile power iliyokuwa kwenye mikono ya Nehemia ikahamia kwenye mikono ya wale watu wake aliokuwa anawaongoza, wakaitia Mikono yao nguvu, wakaanza kwenda kujenga kuta. Sikia, walipoanza kujenga kuta wanakutana na Tobia na Sanbalati, watu ambao hawakuwa ni Wayahudi. Wanaanza kuwapiga vita. Vita iliyokuwa inapigwa sio vita ya mwilini. Walikuwa hawataki lile hekalu lijengwe, maana lile hekalu ndipo mahali ambako Wayahudi walienda kuabudu na kukutana na Mungu wao. Kwa hiyo ni lazima tu fight against kujenga lile hekalu, maana likijengwa likisimama, Mungu atakuwa katikati ya hawa watu. Tobia na Sanbalati wanaanza kuleta vita. Haleluya. Natamani kesho tuendelee na hii kitu. Muda wetu umekwisha. Kanda rabosika. Hori mashatabayanda. Rikorobo sakaramaseketaya. Kuna watu nguvu za kupigana zimepungua ndani yenu. Natamani uombe Mungu aachilie nguvu ndani yako. Mikono yako tunaiweka wakfu asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono yako ya ndani. Unaweza ukashikilia hii mikono yako kwa ishara ya kukamata mikono yako ya ndani ambayo uwezo wa kupigana vita umeondoka. Vita inakuja kidogo, hauwezi kuomba, huwezi kufight. Kuna nguvu imeondoka kwenye mikono yako. Mando robo sakataya, mando robo shakataya, riko lokotili kataya, matele kotili kataya. Tunaiweka wakfu mikono yetu, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba rehema na toba pale ambako tulikaa Bwana, malango yetu adui akapitisha vitu akatunyang'anya uwezo wa kupigana. Vita tu ndogo zinatuangusha, hata kama ni kubwa hazitakiwi kutuangusha. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye mikono ya huyo mama ya ndani, mikono ya ndani ya huyo dada, mikono ya ndani ya huyo baba, mikono ya ndani ya huyo binti, ikawekwe wakfu, ikawekwe wakfu. Baba, tunaomba utushike na mkono wako wenye nguvu, kuwe na transfer ya nguvu kutoka kwako kuja kwenye mikono yetu. Uwezo wa kupigana ukarejeshwe, uwezo wa kupigana ukarejeshwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo nguvu ya kupigana, hiyo vita iliyoko mbele yako. Mikono yako itiwe nguvu, mikono yako itiwe nguvu, upate kushinda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ku overcome any situation which is very difficult in front of you, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa kuwa unaenda kutupigania na sisi tunanyamaza kimya. Bariki siku yetu, bariki mawazo yetu, bariki malango yetu, bariki kila hatua tunaopiga Bwana, kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa asubuhi ya leo na kuweza kuomba. Mungu ni mwaminifu, kile ulichokiomba amini kwamba Bwana ametenda na utapokea usipozimia moyo. Endelea kuomba, endelea kujiweka wakfu mikononi mwa Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, hapendi kuona tunaangamia, hapendi kuona tunateseka. Kumbuka kutoa sadaka yako kupitia 0758 940 388. Unapotembea nasi tunaweza kuwafikia kwa urahisi, kuwafikia wengi, kwa kuwa tunapohubiri hivi wako wengi wanaofikiwa. Kwa hiyo ni sadaka yako inaweza kuhubiri injili kwa mataifa mbalimbali. Haleluya. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara ya kwanza subscribe, lakini share link kwa wengine. Vitu kama hivi watu wanahitaji kuvijua sana ili waweze kushinda katika maisha haya ambayo Mungu ametupa na kisha kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.